4 ama ni 19-4 anasema Kogalo 3 Ingwe 1. Edwin Kuria anasema AFC Leopards watashinda Gor Mahia mabao 2-1. Kumbuka kwamba wale ambao ubashiri wao watapata kama watupatie wangapi? Watatu. Hasani.
Jefferson Kimeo alikuwa anasema kwamba Leopards watapiga na kumrarua Kogalo na anaomba jezi.
Mabao mangapi?
Sasa yeye hakutaja
Mwambie
Aongeze tu
na hata anatizama na kuona
aongeze tu mabao mangapi? Na utaza bro bwana.
Kimeu
Kemeu mangapi watararua mangapi?
mangapi?
ni mtu mzima.
Mangapi?
10-1.
Na kwanza umeanza vizuri kwa sababu tayari ushajua mshindi.
Toa ubashiri.
Tupe tu magoli, mshindi umeshamjua, umepata.
Tuangalie kwa haraka haraka results zile za weekend. Je, weekend mambo yalikuwaje? Manake nikianza kumsikiza Mkangai hapa atafanya kipindi bwana. Naam, Nakumatt matokeo haya ni ya weekend somo.
Naam, jana amecheza jana.
Nakumatt
Unaona jana Nakumatt Bandari walitangulia kufunga Nakumatt.
mwenyekiti wa Ndondi Kameta kwa pembeni pale akiangalia Bandari.
Nilikuwa nafikiri nasema alifunga bao.
Alifunga
Tusker FC mabao 3-2 dhidi ya Sony Sugar. AFC Leopards 2-2 dhidi ya Vihiga.
Siku ya Jumamosi na tumezungumzia ya Vihiga. Ilikuwa mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, Ingwe na Vihiga, timu ya Manoa.
Mtoto wa shangazi.
Na unakumbuka mwaka jana walikutana ngao ya GoTV, Ingwe ikaifunga Vihiga bao moja. Lakini ya Tusker Sony mara ya mwisho nilikuwa nafikiri ni sare 2-2, Sony walikuwa wamerudi, lakini bao la tatu dakika ya mwisho.
ni sare
Ya mwisho.
Na niliona wale wachezaji Hasani, kuna kitu kimejitokeza jana kwenye huu mchezo wa Tusker. Baada ya kufunga bao la tatu walitoka mbio wachezaji wa Tusker wakamkumbatia coach na kumuinua kuonesha twakupigania wewe. Hicho ndicho kilikuwa kinakosekana hapo Tusker.
Kocha wa Tusker si ni matano huyo.
Robert Matano.
matano.
Naam.
Na tangu azinduliwe
Ameshinda mechi mbili mfululizo.
Mechi mbili mfululizo alishinda Wazito hapa Kamtoyoyo.
ma 5.
Lakini ukitaka kujua kwamba lakini ana kazi kubwa kufanya Ali na Juma ni kwamba kipindi cha kwanza alikuwa ashafunga mabao mawili kwa bila.
Naam.
Kwa hivyo kurudi kulazimisha sare kabla ya kupata bao la ushindi inaonyesha kwamba ana kazi kubwa kufanya, lakini ile motisha anaonyesha kwamba anaweza maliza miongoni.
Lakini hata City walikuwa na mawili, United wakarudi wakashinda 3-2. Kwa hiyo Steve, ninachokisema ngoja wajua wewe unachokisema nini?
Sasa umerukaje? Tuko Ruaraka usha,
Steve, haijalishi bao lilifungwa dakika ngapi.
lakini inaonyesha unyonge na udhaifu.
Fellaini alifunga, hapana, sidhani.
Unajua tunazungumza mtu ambaye umewahi kuwa coach, wewe mtu ambaye wewe ni mchezaji.
We ngoja muulize Mkangai.
Si umuulize sasa ni hapa.
Ngoja, amesema amekwenda somea Biblia Ingosi. Mwaka 2018 tangu umeanza, mechi gani amekwenda uwanjani kutizama? Hapa hapa. Tuendelee.
Anyenyekea kama paka ambaye
Yeah, arguing with me here without facts.
Nakumatt bao 1 mabao 2 Bandari. Naam, okay, mwelekezi ni ukurasa ni mmoja ama ni kurasa ngapi? Tuendelee, utakuwa ameurarua ukurasa wa pili bwana.
Ameurarua mwingine.
Mathare United mabao 2-2 na Gor Mahia tumezungumza. Sofapaka wakalazwa na Wazito Mkangai.
Bana Sofapaka.
Posta Rangers Suluhu bin Suluhu na Kariobangi Sharks Thika United wakalazwa kwa Kiamboni na Nzoia Sugar mabao 3 kwa nunge. Ulinzi Stars wakatoa ushindi muhimu alama 3 dhidi ya Chemelil Sugar.
Lakini hii Sofapaka labda ungejua zaidi kwa sababu najua kwamba rais pia kuna ukuruba fulani ambao unajua kile kinachofanyika ndani nje. Ungetueleza kinachofanyika kwa sababu Wazito ukiangalia ni timu ambayo imepanda katika ligi, timu nzuri hasa, lakini Sofapaka eli mbone
Wachana na rafiki yangu bwana. Kwani ulimwona akicheza? Yeye kazi yake kulipa wachezaji bwana.
Alichosema Steve ni kwamba unaweza tupa labda habari za ndani. Nini akifanyike Sofapaka?
za ndani.
Manake walifungwa na Thika wakamfurusha Samsimbwa.
Sofapaka naam.
Na tangu hapo nafikiri wamepata sare mbili dhidi ya Chemelil na Sony na kufungwa na Wazito.
Mbili tatu hasa tatu. Na Wazito.
Ndio maana akataka kujua ni nini akitokoti.
Nafikiri sasa tutamfurusha mwenyewe. Mwenyekiti.
Auze timu.
Thika United na Nzoia.
Kichapo kikubwa
Hii Thika nini? Manake ilifungwa 5-2 na Gor Mahia.
na Gor Mahia.
Kisha hii inafungwa na Nzoia haikuanza vizuri msimu. Matatu ni mengi. Matatu ni, na unajua wanashika mkia wao na Nakumatt kule chini. Nafikiri Muyoti kazi ipo.
Kazi ipo sio? Ulinzi Stars wanajeshi hao wakatoa alama 3 na mabao 2 dhidi ya wanamiwa wa Chemelil.
Ukiangalia Ulinzi imekuwa na matokeo ambayo si mazuri. Mechi nyingi labda unakuta kwamba wanaongoza ama wanatoka sare, wanafungwa dakika za mwisho mwisho, lakini kuitandika Chemelil Sugar na ukiangalia Chemelil ilitoka sare na Gor Mahia ni matokeo mazuri kwao. Ni timu ambayo ina mazoea kumaliza miongoni mwa tano bora na sasa umepanda mpaka nafasi ya 4. Kwa hivyo wanazidi Leopards alama moja, ni matokeo mazuri kwao na itawapa motisha labda kabla ya mechi ijayo.
Manake wanacheza ki ding dong, wanapanda wanashuka. Fungwa nyumbani pale na Vihiga bao moja, wakaja Machakos wakaifunga Nakumatt 3-2, zile penalti mbili dakika za mwisho mwisho, kisha kuja kuifunga Chemelil mabao mawili. Nafikiri Nyaudo anapanda na tunatarajia timu kama Ulinzi, timu kama Ingwe kuisukuma Gor Mahia, Mathare.
Sofapaka, Mathare
Lakini sasa matokeo yakiwa hivi
bwana.
Bwana wewe.
Sofa miao.
Tuangalie basi jedwali nzima ili mambo yakoje. Gor Mahia hapo kidedea. Asani. Haya jamaa wawe continental, wawe nyumbani, wawe wapi, bado wapo kileleni bwana.
Wewe unakumbuka wakati wao kina Olunga wamekwenda cheza CECAFA Tanzania wiki mbili mpaka fainali walipofungwa na Azam. Wakirudi bado uongozi ulikuwa ni wao tu.
Wako
Na ndo kama haya tunayaona. Ingawaje nafikiri naweza nikashukuru Mathare na Chemelil. Nilikuwa na Abula siku ya Ijumaa nikasema naitakia sana Mathare ushindi. Baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia wakaniambia, "Sani unazungumzaje hivyo?"
Kumbuka
Lakini mimi nikamwambia kwa sababu gani? Gor Mahia ilipoifunga Thika Machakos, mashabiki wa Gor Mahia walikuwa wanasemaje? Hii ligi tumeishinda hii.
Tumeshashinda.
Tunataka Yanga, Rayon. Ndio nikasema angalau kama Mathare inaweza ikapata alama, Gor watajua la, kumbe hapa hii ligi
Kumbe hapa bado hatujamaliza hapa. Kazi ipo bado.
Wewe angalia wangeshinda huo mchezo angekuwa wapi?
Mangekuwa mbali sana.
Alama 29 bwana.
Wana alama mbili, wana michuano miwili kibindoni, Mkangai.
Na alama mbili unajua, tuseme kama ukiongeza alama 6 ni alama 33.
Watakuwa wameenda karibu alama karibu 9
Itakuwa inamaliza.
Yaani wamefanya ligi ya Kenya, wanajaribu kuifanya iwe kama ile
huko. Bundesliga Ujerumani, Bayern Munich.
ya Ufaransa. Kama si PSG ni PSG. Naam.
Bandari nafasi ya 3, Ulinzi Stars nafasi ya 4, kisha Papa Fololo. Ni Papa Fololo? AFC Leopards Ingwe Papa.
AFC Leopards Ingwe Papa. Zile akronimo labda kwa faida msikilizaji na mtazamaji na wewe, AFC inamaanisha African Football Champions. Kwa hivyo African Football Champions, AFC Leopards Ingwe Papa. Kwa hivyo mabingwa watarajiwa.
Lakini Hasani, ukiwa nahodha wa kipindi na unaacha kauli kama hizi kupita hewani, unajua mwisho wa siku utabeba huu mzigo.
Lakini Hasani,
Akronimu gani zinasema football champion?
I have moved on bwana. Twende kwa Arsenal ambapo naam, jedwali tumalize.
Oh. Umemwona jedwali bado.
Posta Rangers. Nafasi ya 6 hii Posta Rangers, Nzoia Sugar nafasi ya 7, Chemelil Sugar nafasi ya 8, Batoto ba Mungu nafasi ya 9, kisha namba 10 mgongoni Wazito FC.
Wepesi.
Wazungumziaje jedwali?
Nafikiri kile ambacho
Kando na Gor Mahia manake wameenda sana bwana.
kile kimenifurahisha ni Nzoia, haikuanza vizuri, lakini niliona vijana watakuja panda, tuwaoni hapa manake haswa ile mechi walifungwa bao moja na Gor Mahia kabla Gor Mahia kwenda kucheza na Esperance. Kocha alipofanya mabadiliko makubwa nikaona hii timu ya Mwalala itafanya vizuri, na angalia wameshinda mechi mbili mfululizo, ndo kama hawa. Timu ambayo Hasani sikutarajia kuiona hapa ni Sofapaka. Wewe unakumbuka rais wao mpira wa Kenya ameubadilisha sana. Kuna kipindi alisema kwamba haistahili mchezaji yeyote kwenye ligi ya Kenya kupawa chini ya shilingi 70,000. Unakumbuka kina Situma wakati wao pale Sofapaka, na mfumo ni ule ule.
No.
Yeyote anayefanya kazi Sofapaka unajiona ni Azimio. Wewe umefanya kazi nao, unashirikiana nao kwa ukaribu sana, unajua nazungumzia nini.
Mbona cheka?
Kwa hiyo nafikiri Sofapaka kuwa hapa ya Eli Kalekwa ni mtu
Oh, umefanya kazi nao. No, wajua, no, hii kauli ina uzito kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii nimesoma mahali unasema kwamba kuna baadhi ya wanahabari wanalipwa na wachezaji hawalipwi. Kwa hivyo hii kauli yako ina uzito sana.
Sasa mimi huyu sijui huku muelewa.
nafikiri huku nielewa tunachokisema kwamba hizi timu zote ni zetu na
Oh.
Ni zetu ambao hata
tunafanya coverage
Oh.
saizi
bila kuegemea upande wote.
Oh. Oh, sawa.
nafanya kazi, hata
Asa amefafanua.
Na posta Sam Omolo
saizi nafanya kazi na Posta Rangers, nafanya kazi na
Oh.
Pamzo.
Nzoia, nafanya kazi na Chemelil Sofapaka, tuwafanya kazi.
Lakini ametaja Sofapaka ndo akahitaji sana kwa mnafanya kazi nao.
Wewe umemea kwa mule, mbona tusemi kwa ndani mule?
Na tuangazie mpenzi mtazamaji, ligi.